Wao Wanyakyusa wa Busokelo wanaokoka. Wewe utakimbilia wapi? Wewe Msafwa, wewe Msafwa wa Mbalizi ukikataa, Wasafwa wa Uyole wanaokoka, wanasema Yesu ni Bwana. Kwa Yesu kunalipa, kwa Yesu kunalipa. Anaokoa staili zote, anaokoa elimu zote, anaokoa rika zote, anaokoa muonekano wote. Utajivunia wapi? Utajivunia wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Utajivunia wapi? Utakatalia wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utakatalia wapi? Sambo zote wapo. Wanyakyusa waliokoka wapo. Wamalila, Wasafwa, Wanyiha na Wandali mpe. Wewe utakatalia wapi? Wewe utakatalia, sisi Bwana tumesoma, hayatuhusu. Hayatuhusu. Hayakuhusu wewe peke yako. Sio wasomi hapana, ila wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hekima ya dunia ni upumbavu. Ndivyo Biblia nimesoma, sio mimi natukana. Biblia inasema hekima ya dunia ni upumbavu, wala haifanyi haki hata mara moja. Hekima ya dunia ni upumbavu, ndivyo inavyosema Biblia. Hata mtumishi wa Mungu Sulemani amesema chini ya jua mambo yote ni ubatili mtupu na kujilitaka. Na bahati nzuri sana, ninapompenda Mungu, siku ya mwisho hatahitaji vyeti vya watu. Hapo ndipo napompenda. Hatasema lete cheti. Hamuna. Hamuna. Hamuna vyeti. Oh, mimi nimesoma UDOM. Mungu hahitaji vyeti vya UDOM. Wala hahitaji vyeti vya UDSM. Wala hahitaji vya TEKU, hapana. Wala hahitaji vya Makumira. Cheti cha kwenda mbinguni ni kuokoka. Haleluya. Hicho ndio cheti cha kuokoka. Uokoe ndio cheti cha kwenda mbinguni. Kwa hiyo wewe ambaye unaonekana hujasoma, maadamu umempokea Yesu, jifagilie mwenyewe. Hata kama watu wanasema hujui kusoma, maadamu umeokoka, jipe moyo, jipe moyo mkubwa. Hata wakisema hujasoma, tutaonana mbele ya safari kule ambako Bwana hahitaji elimu, hahitaji wasomi. Mimi nasema tutapanga foleni wote, wasomi na wasiosoma, pole. Na pale hatuonyeshi vyeti. Hatuonyeshi vyeti. Anakagua wala haonyeshi CV. Hakuna cha CV. CV ni ulokole. Full stop. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mshangilie Bwana sasa. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Ndio maana nasema nampenda Mungu. Nampenda Mungu hajabagua. Ndio maana nasema usijihurumie wala usinyong'onyee. Hata wakisema hujasoma usinyong'onyee. Hata wakisema huna hela usinyong'onyee. Siku ya mwisho hakuna atakayeulizwa kadi ya benki. Hamna. Hamna kadi ya benki. Utaenda kama tulivyo, hamna kadi ya benki. Na bahati nzuri hata Biblia nayo imesema tazama, hatukuja na kitu duniani, tena tutaondoka bila kitu. Ona hapo. Unaona? Unaona hapo? Hatukuja na kitu duniani, tena tutaondoka bila kitu. Wewe usijisikie shida. Kikubwa ujisikie shida kama hujaokoka. Ujisikie taabu kama hujaokoka. Kama umeokoka wewe jipepelee. Kama umeokoka jua umewini. Yesu yuko, anaokoa watu wa jamii zote. Wasomi wakikataa, anaokoa mazezeta, na mazezeta wakikataa, anaokoa wasomi. Ndio maana mbinguni kutakaa sampo zote.